Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa, na kusalimu. Ni asubuhi nyingine tena. Leo tutakuwa na maneno mazuri ya Mungu ambayo tutakuwa tukiyasikiliza mahali hapa kukina. Neno la Mungu linasema kwamba ukainuka ufalme usiomjua Yusufu. Si kila ufalme unaoinuka uwe unamhusu Yusufu, usije ukakariri maisha ya ulimwengu wa roho. Unaona, si kila ufalme unaoinuka ni lazima uwe una kusudi la kumpinga mtumishi wa Mungu Musa. Hapana. Ufalme unaweza ukainuka baada ya Musa kuondoka, na kuna ufalme unaweza ukainuka wakati Musa akiwepo. Kuna ufalme unaweza ukainuka wakati huo Yusufu yupo, na kuna ufalme unaweza ukainuka hata kabla ya Yusufu, na mwingine ukainuka baada ya Yusufu kuondoka. Wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani haimaanishi kwamba ni lazima kila wewe unapotoka Misri kwenda Kanaani, unapovuka bahari ya Shamu, basi Farao aangamie kwenye ile bahari. Hapana, kuna wakati bahari inafunguka alafu Farao anakutangulia kuvuka, yeye akiwa wa kwanza, anakusubiri jangwani aweze kukushughulikia na kukuangamiza. Na kuna wakati bahari inafunguka, wakati wewe unavuka unafikiri kwamba Farao atazama baharini. Cha ajabu unashangaa Farao naye kavuka ile ile bahari, anakufuata huko huko jangwani. Unaona, kuna wakati Musa anakufa. Si kila wakati Musa anapokufa ni lazima ainuke Yoshua. Yamkini Musa anakufa Yoshua hajazaliwa, yamkini Musa anakufa wakati huo huo Haruni mwenyewe yupo, kwa hiyo Haruni ana take position. Kuna wakati Musa anakufa wakati huo wana wa Kalebu hajazaliwa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanatokea, ni lazima kuelewa ulimwengu wa roho na kutambua. Usije ukakalili kwamba kila unapovuka hatua ni lazima Farao awe ameangamia. Hapana, Farao wakati mwingine yupo kwa ajili ya kutesa wewe, yupo kwa ajili ya kuhangaisha wewe, yupo kwa ajili ya kukupinga wewe. Hilo just ni neno la wakati, ni neno la wakati kabisa. Usije ukakariri maisha ya ulimwengu wa roho. Maisha ya ulimwengu wa roho, kinachotupa thamani kubwa ni kwamba sawasawa na neno la Mungu kwenye Zaburi ya 125 kwamba Mungu amelijenga kanisa kama mlima Sayuni, aliwezi kutikiswa. Hilo ndilo neno la faraja, sawa na Mathayo ile 16:18 anapomwambia mtumishi wa Mungu Pita kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hilo ndilo neno linaloweza kutupa sisi faraja. Lakini kama ni kuvuka, kama ni kupita, kuna wakati ufalme unainuka unatawala wana wa Mungu. Wakati wa ufalme ule sio wa Yoshua, unainuka wakati wa Yoshua amenyamaza kimya, hajatambua majukumu yake kwamba anatakiwa kupambana, anatakiwa kuinuka ku take position. Ndio Mungu amemwambia kwamba Musa anapoondoka unasimama, lakini sio kila wakati kwamba anapokufa Musa basi mtumishi wa Mungu Yoshua yuko tayari kupambana. Kuna wakati Yoshua analegalega. Ndio maana Yoshua 1:6-8 neno la Mungu linatuambia kwamba usimame uwe hodari na moyo wa ushujaa, ujionyeshe kwamba wewe ni mwanaume. Take time, take position, simama upambane. Mathayo 5:44 inatueleza kwamba tuwaombee maadui zetu ili tunapokuwa tumefanikiwa waweze kujionea kwa macho kwamba Mungu wetu ni mkuu sana. Hata wanapokuwa wameona kwamba Mungu wetu ni mkuu sana, haimaanishi kwamba wananyamaza waendelee kupambana. Hapana, wapo kwa ajili ya kupambana. Farao alikuwa ni mwanadamu, ndio maana alipokufa hapakuwepo na uwezekano wa wao kuendelea kuwatesa. Lakini wako wa mafarao ambao tena waliinuka kule mbele ya safari, ambao walikuwepo wafalme watano wenye nguvu, waliinuka kwa ajili ya kuwapinga wana wa Israeli wasiweze kupenya, wasiweze kupita kwenye nchi ya Seiri, wasiweze kufika kule ambako walikuwa wanaenda. Wamekutana na mafarao wengi, wamekutana na milima kule mbele, wamekutana na mchanga ambao umewazuia kwenye jangwa wasiweze kuvuka. Mtu ambaye amesoma jiografia anaweza akawa anaelewa vizuri kwa habari ya mchanga ambao unapatikana kwenye maeneo ya majangwa, kwamba ni mchanga wa namna gani, si mchanga wa kumruhusu mtu kupita hivi hivi, au wote ni mafarao. Kwa hiyo shetani anazo mbinu nyingi sana za kupambana na Mkristo, anazo mbinu nyingi sana za kukuteka wewe Mkristo. Kwa unapovuka hatua moja ukaelekea hatua nyingine, usimcheke adui ukafikiri kwamba adui amekufa. Hata kama amekufa, shetani ana uwezo wa kuinua maadui wengine hata kwenye mazingira, kwa kutumia mazingira kukupinga. Anatumia mazingira kukuzuia wewe. Mazingira ulionayo unayaona, haya mazingira sio ya kunifanikisha, siwezi kufanikiwa kupitia haya mazingira. Mwisho wa siku unadumaa kwenye yale mazingira, kumbe kupitia mazingira hayo hayo ungefanikiwa. Lakini shetani anaweza kaya structure ukayaona mazingira yenyewe ni Farao, yakakuzuia wewe kupiga hatua.
Kwa ni lazima kutambua kwa kina sana ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho hauna mpinzani mmoja, unao wapinzani wengi. Unaweza ukakutana na upepo ukakupinga. Watumishi wa Mungu, wanafunzi wa Yesu, wakati wako kwenye bahari, wanashangaa bahari yenyewe inainuka kuwapinga, kupinga ile safari yao. Ndipo wanaenda kumwamsha Bwana mkubwa. Wamesahau mpaka jukumu lao kwamba wao wenyewe ni miungu, wanatakiwa kusimama kupambana. Hey, Bwana mkubwa, inuka ukapambane, upepo unatupinga, unatuzuia kuendelea na safari. Anainuka na ukalipia upepo, kukawa shwari kuu. Unafikiri ni jambo la kawaida? Chochote kile unachokiona kwenye mazingira, shetani anaweza kakigeuza kuwa pigo kwako, anaweza kakigeuza kikupinge wewe kupiga hatua. Haimaanishi kila unapopiga hatua upingwe na wanadamu kwamba ndo watatumiwa na shetani tu. Hata mazingira, wewe jiulize, upepo unainuka kuwapinga wana wa Mungu wasiendelee na safari, wasipige hatua. Pale ambapo mtumishi wa Mungu Eliya anafikiri ameisha shinda kwa kuangamiza yale mabaali, basi ameshinda, mvua imenyesha, ameshinda. Ahabu amebadilika, amesema hakuna Mungu kama Mungu wa Eliya, Mungu wa Eliya ndiye Mungu tu wa kumwabudu. Anashangaa hapo hapo Yezebeli anainuka, anamwambia wewe, kesho na kufanya hivyo hivyo kama mmojawapo wa vichwa vya hawa manabii wangu uliowaangamiza. Yeye alifikiri tayari ana ushindi, baada ya kuendelea kupiga hatua, kuendelea kuomba, anafikiri nilishachukua, nilishatoa tuzo, sasa hivi mimi nimeshinda, Israeli nzima inajua Mungu wangu ndiye Mungu wa kweli. Anashangaa sasa mwanamke huko anaibuka upande wa pili, anamwambia kesho mimi na wewe nakuchinja. Sasa basi naona sasa tabu ipo. Anaamua mpaka kukimbia eneo lake, anakimbia majukumu yake. Kwa hiyo kuna wakati tunapita, tumeumbwa, tumewekwa duniani, tumeitwa na Mungu kupitia Roho yake Mtakatifu na Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Si ili tulale, tupo kwa ajili ya kupambana, na mpambano huu ni mpaka tunapotwaliwa kwenda mbinguni, aidha kwa kufa ama Yesu anaporudi mara yake ya pili kulichukua kanisa, hatukute tukiwa safi. Kwa unapojaribiwa haimaanishi unaposhinda jaribu hakuna jaribu jingine linainuka. Yapo majaribu kwa ajili ya kuendelea kuchochea imani zetu. Yako mapito kwa ajili ya kuendelea kutusogeza karibu na Mungu, kuendelea kutupa credit. Bila majaribu ni ngumu sana sisi kuendelea kupambana, maana tutalala, tutaona tumeshashinda, tumeshinda tayari. Tunapopambana kwenye majaribu, linapoinuka hili, linainuka hili, linainuka hili, mwisho wa siku sisi tunakuwa majagantiki, tunakuwa wapambanaji wakubwa ambao Mungu mwenyewe anajivuna kwa ajili yetu. Kwa hiyo ukafikiri kwamba kuna wakati shetani atanyamaza, hatatumia kitu chochote kile kupambana na wewe. Kwa usikariri kwenye ulimwengu wa roho, unatakiwa kuwa chonjo, unatakiwa kukaa macho, unatakiwa kuwa na utayari muda wowote kwamba adui anaweza akatokea mahali popote. Na wa jicho moja wakati huku jingine linatazama, na wa la pili wakati jingine linatazama. Kaa chonjo, usikubali kulala. Ni wakati wa vita, ni wakati wa kupambana. Farao tayari ameinuka, anashindana na sisi kwa hali yoyote ile. Ukumbuke adui wetu mkubwa ni shetani, na huyu adui wetu mkubwa shetani anakaa ndani ya kanisa, wala hakai nje ya kanisa. Kwa wakati mwingine unaingia ibadani ukitegemea kupata chochote, na shangaa hujapata chochote. Shetani yupo.